Kwa ujumla, serikali inaendelea kufanya kazi vizuri, tunaendelea kutoa huduma kwa wananchi, tunaendelea kutekeleza miradi ya maendeleo, tunaendelea kuhakikisha ulinzi na usalama wa wananchi unakwenda vizuri, na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, usiku kucha anaendelea kufanya kazi kubwa ya kuhakikisha Watanzania wanapata huduma, wanakuwa salama na miradi mikubwa ya maendeleo inaendelea kutekelezwa. Sasa natambua katika kipindi cha mwezi huu kumekuwa na mjadala mrefu sana baada ya kutolewa kwa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG, na wachambuzi mbalimbali wametokea, mitandao ya kijamii imeandika, baadhi ya vyombo vya habari vimeandika. Kwanza nataka niwapongeze waandishi wa habari wote ambao tumeendelea kuripoti baada ya kutolewa kwa ripoti hii. Kwanza iliwasilishwa kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Lakini baadaye imewasilishwa bungeni, na bungeni kwa mujibu wa utaratibu wameipokea ripoti hii. Wanao utaratibu wao wa kibunge, watakwenda kuifanyia kazi kupitia kwenye kamati inayohusika, na baada ya hapo wataileta tena bungeni kwa mjadala, na baada ya mjadala bunge litatoa maelekezo kwa serikali juu ya hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa. Lakini pamoja na hilo, baada ya ripoti hiyo, serikali na yenyewe itaendelea kutekeleza wajibu wake. Na bahati nzuri wote tumesikia baada ya kuwasilishwa kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo. Nataka niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari, vyombo vinaendelea kufanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kufanya uchunguzi kwenye maeneo yote ambayo CAG ametoa maoni na kutoa taarifa zake. Na niwahakikishie ripoti hii kwa sababu inahusu usimamizi wa rasilimali za umma, rasilimali zetu sisi wa Tanzania, hakuna kitu kitakachoachwa. Pale ambapo kuna yeyote, kuna taasisi imehusika katika upotevu wa mali za umma, hatua zitachukuliwa na maelekezo yametolewa, na maelekezo mengine yatatolewa na bunge baada ya kuwa limefanya mjadala na kutoa maelekezo kulingana na maoni na vile ambavyo litakuwa limebaini. Na nisingependa kuzungumzia sana hatua za kibunge. Nafikiri wote mmemsikia Spika Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ametoa maelekezo juu ya hatua zitakazoendelea baada ya ripoti hii kuwasilishwa bungeni. Kwa niko hapa kuwatoa hofu wa Tanzania. Najua yanaandikwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, yanaandikwa mengi na baadhi ya vyombo vya habari. Niwahakikishie wa Tanzania, kwanza, ripoti hii ya CAG ni moja ya nyenzo ambazo serikali inazitumia katika kusimamia rasilimali za Watanzania. Ni moja ya nyenzo ambayo serikali inazitumia katika kuangalia ni maeneo gani yanahitaji kuongezwa nguvu katika usimamizi wa rasilimali za Watanzania na hatua gani zinapaswa kuchukuliwa ili rasilimali za Watanzania ziendelee kuwa salama. Kazi hii inafanywa vizuri na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan hajataka kuficha kitu chochote, na ndio maana akaagiza ripoti hii isomwe kwa uwazi, Watanzania wote wasikie, ili serikali nayo itakapokuja kuchukua hatua, Watanzania wajue kwamba serikali inachukua hatua kutokana na ripoti iliyotolewa na wataalamu kutoka ofisi ya CAG, lakini pia maelekezo ambayo yatatolewa na bunge. Kwa hiyo kwa hivi sasa wasiwe na wasiwasi, rasilimali za Watanzania zitaendelea kulindwa. Ripoti hii inatuongoza kuangalia maeneo ambayo pengine ulinzi wa rasilimali za Watanzania ulilegalega, tunakwenda kuimarisha na kila kitu kitakuwa salama. Na baadhi ya mitandao ya kijamii na vyombo vya habari wakati mwingine wanaandika katika hali ambayo inawakatisha tamaa Watanzania. Nataka Watanzania msikate tamaa. Hiki ni kitu kizuri tumekipata, sasa kinatusaidia kwenda kudhibiti. Lakini kila kitu kinakwenda kama kawaida. Miradi yetu ya kimkakati inaendelea kutekelezwa kama kawaida, kwa sababu hiyo ndio hasa imezungumzwa kwenye ripoti hii. Wote mnafahamu tunao mradi mkubwa unaotekelezwa na serikali ya awamu ya sita wa ujenzi wa reli awamu ya kwanza na awamu ya pili kwa kiwango cha kimataifa SGR, reli ya kati kilomita 1219 kwa reli kwa awamu ya kwanza inayotoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, kilomita 1505 kwa awamu ya pili itakayokwenda mpaka Kigoma. Miradi hii yote inaendelea kutekelezwa, wakandarasi wako site, na kwa kuwaonesha kwamba kila kitu kinaendelea, nikilinganisha na ripoti niliyoitoa mara ya kwanza, safari hii nataka niwaambie maendeleo yanaendelea. Kwa kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro tumeshafika asilimia 93.2, asilimia 98.2. Kipande cha kutoka Morogoro kuja Makutupora tumefika asilimia 93.3. Kwa hiyo kazi inaendelea Kutoka Makutupora hapa kwenda Tabora na kwenye kazi inaendelea, tayari tuko 2% na kitu hivi. Kutoka Mwanza mpaka Isaka na kwenyewe kazi inakwenda vizuri. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, kazi hizi zinaendelea, ripoti ya CAG inatolewa, lakini hii ripoti haizuii kazi zingine za serikali kuendelea, hasa katika miradi yetu yote ya kimkakati. Hali kadhalika kwenye mradi huu wote mnafahamu kwamba pamoja na kujenga reli pia tuna kazi ya ununuzi wa mabehewa. Najua napo kuna maneno mengi. Kazi ya uchunguzi inaendelea, ripoti ya CAG inafanyiwa kazi, lakini tunaendelea na jukumu letu la kuhakikisha tunanunua mabehewa. Kama ambavyo mnafahamu kwamba tuliagiza mabehewa 59, mkataba huu wa tangu mwaka 2020. Kazi hii ya kuyaleta ya mabehewa imeshaanza, yale 14 yalishakuja na 45, 93% ya maandalizi yake imekamilika, na yenyewe wakati wowote kazi ikikamilika yataletwa nchini. Tuliwaambia kwamba tunanunua vichwa vya treni 17, tunanunua na zile treni zile za vichwa mbele na nyuma maarufu treni mchongoko, na vyenyewe pia vitakuja. Hii kazi na yenyewe mpaka sasa kwa vichwa vile 17 imefikia 45%, na hizo treni za EMU, yani Electric Multiple Unit, tumefikia 38.1%, na kwenyewe kazi ikikamilika hivi vichwa vya treni na haya mabehewa yatakuja kama kawaida. Kuna yale mabehewa 1430 tuliowaambia tumeagiza kutoka China, na yenyewe kazi ya kuyatengeneza na kuyaandaa inaendelea. Hivi ninavyozungumza nanyi imefika 40% na kazi inaendelea. Kuna yale mabehewa ambayo tumeyanunua yako kule Ujerumani, yale yaliyotumika yale ya ghorofa yale yako 30 na vichwa viwili, na kwenyewe kazi inaendelea, na yenyewe tunatarajia wakati wote yakikamilika yataletwa hapa nchini. Tuliwaahidi kwamba tutaanza majaribio ya treni yetu, ilikuwa tuanze mwezi Februari, lakini tumepata maelekezo ya mkandarasi kwamba wadau ambao tunashirikiana nao kwenye utengenezaji wa reli hii wametaka tuongeze baadhi ya vitu kwenye njia yetu ya treni. Kwa hivyo majaribio yale ambayo tulitakiwa tuanze mwezi wa pili sasa yamesogea, huenda yakaanza kati ya Aprili hii mwishoni au Mei. Na sababu labda niwaambie tu moja kwa moja, wadau wetu ambao tunashirikiana katika utekelezaji wa mradi huu wametaka ujengwe uzio wa tembo, inaitwa electric fence, kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo kazi hii imesababisha tusianze majaribio kwanza mpaka tuikamilishe. Na wengi watasema sasa kwa nini hamkujua? Huu mradi tunautekeleza kwa mara ya kwanza Tanzania. Kwa kuna baadhi ya vitu tunavipata njiani kadiri tunavyokwenda, lakini mradi haujakwama. Manake wako baadhi ya watu wanasema, unaona sasa na mradi umesimama. Hakuna kilichosimama. Hivi ninavyozungumza kazi ya ujenzi wa electric fence inaendelea. Tutajenga hii electric fence ambayo inaitwa elephant fence. Tukimaliza majaribio yataanza kama ambavyo tumepanga, na maandalizi mengine yote yanaendelea vizuri. Kwa hiyo hakuna kilichokwama. Daraja letu la Kigongo Busisi na lenyewe mkienda pale, wale ambao wapo kanda ya ziwa, kazi inaendelea. Hakuna kilichosimama. Maana juzi nimesoma sehemu na miradi imesimama. Hakuna mradi uliosimama. Miradi yote inaendelea. Kigongo Busisi sasa hivi tuko zaidi ya 70% na kazi inaendelea. Ring Road Dodoma tuko zaidi ya 18%. Tunajenga Msalato na kwenye kazi inaendelea. Hakuna kilichosimama. Na tuendelee kufuatilia bungeni, waheshimiwa mawaziri wanaendelea kuwasilisha budget. Wanapowasilisha budget pia wanawaeleza Watanzania utekelezaji wa budget. Naomba tuendelee kufuatilia kwa sababu huko kote kazi zinaendelea kama kawaida.